Katiba ya Jamhuri ya Kenya ndiyo tunafuata na sheria, hakuna kitu kingine. There is no other relationship between Kenyans other than the relationship through the law. Sisi jamii ya Pokot tuko na kanuni yetu, jamii ya Waluhya hapa wako na kanuni yao, jamii yoyote ile wako na kanuni zao, lakini kanuni ambayo inatuunganisha kama Wakenya ni katiba na sheria ambazo zinatungwa kupitia hiyo katiba. Na hiyo katiba inasema kwamba if there is any question as to the election of a member of parliament or an MCA, inaenda High Court. Kama kuna swali lolote kwa uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Kenya, inaamuliwa Supreme Court. Anything else other than that, anything beyond that is unconstitutional and illegal. Na hiyo itakuwa mtu akijaribu anything beyond that, ujue unaelekea laini ya treason. Na ukielekea laini ya treason, ningependa kuambia rais, yule jamaa alijiapisha 2017 akasamehewa. Akirudia, si unajua kurudia kufanya kosa si kosa, si ndio? Lakini kurudia kosa, hii jamaa hiyo tarehe 20 ametangaza ati anaenda Nairobi, hata sisi tutakuwa huko. Na akijiapisha, anaambia rais, this time round he must face the law. There is no other way.